Ya, karibu sana. Mimi naitwa Mohamed Gawaza na leo katika somo la ujasiriamali tuna mada ndogo nataka niwaelezee, lakini kwa wale ambao bado hawajapata vitabu vyangu kopi zake, so wafanye hima wapate kopi, kwa sababu masomo yangu mengi siku hizi yana base ndani ya vitabu. Kupitia YouTube tunatoa tu hint kwamba introduction, kwamba mtu anataka atengeneze afanye kipi na kipi, lakini zaidi na zaidi natakiwa apate kopi ya kitabu changu. Na leo tuna hand sanitizer, ni sabuni kwa ajili ya kuoshea mikono, kujikinga na magonjwa na matatizo mbalimbali kama haya ambayo yametokea saa hizi katika janga hili la dunia, COVID-19 au corona. Sasa hand wash sanitizer ina material ya kanuni mbili, lakini mimi nitaelezea kanuni zote material yake tu, lakini sitaelezea jinsi ya kutengeneza kwa sababu kipo kitabu ambacho kinaelezea kabisa jinsi ya kutengeneza. Kwa hiyo utakiwa uwe na isopropyl alcohol ambayo wanaita IPA kirefu chake. Unatakiwa uwe na hydrogen peroxide, hii nadhani tunaifahamu kwenye sabuni za unga tunaitumia, kwenye sabuni za kipande. Uwe na glycerin tunaifahamu, uwe na distilled water, na mwisho kabisa utakuwa na essential oil. Hiyo kanuni ya kwanza imeisha. Twende. Kuna kanuni ya pili, kanuni ya pili ambayo inafahamika kama ifuatavyo. Moja, utakuwa na alcohol au ethanol. Mara nyingi ethanol tunatumia ethanol kwa sababu ina high sensitivity katika matumizi ya kuproduce hand sanitizer kuliko alcohol zingine, kwa sababu alcohol zipo nyingi, kuna ethanol, methanol, pentanol, sijui hexanol, zipo nyingi sana, octanol. So kwa nini tunatumia ethanol? Kwa sababu ina nguvu zaidi. Na mwisho tutakuwa na hydrogen peroxide, tutakuwa na glycerin, na tutakuwa na distilled water, na tutakuwa na essential oil. In term of essential oil unaweza kutumia lavender, ndio mara nyingi walio suggest WHO, shirika la afya duniani wamesuggest sana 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 la lavender. Kwa hiyo make sure unakuwa na hivyo vitu ili uweze kutengeneza hand sanitizer. Sasa mimi sijakutajia chochote hapa, huna kipimo, huna hatua za utengenezaji. Je, utazipata wapi? Sijakuacha hivi hivi. Nimekuandalia kitabu ambacho kitakupa mwongozo sasa. Ukitaka kutengeneza labda lita 3, lita 4, lita 10, lita 20, 50, 80 mpaka 100 au lita ngapi za sanitizer. Kitabu hichi hapa kitakupa mwongozo. Kwanza kitakupa mwongozo wa hatua za utengenezaji, hatua ya mwanzo, hatua ya pili mpaka hatua ya mwisho. Pia zitakupa kanuni ya utengenezaji, kanuni zote mbili zitakuwa ndani ya kitabu, na pia itakupa measurement, vipimo kwamba je, niweke kiasi gani cha ethanol, je, niweke kiasi gani cha hydrogen peroxide, au niweke kiasi gani cha glycerin, niweke kiasi gani cha distilled water. So kitabu hichi nimekitunga mahususi kwa mambo mawili, jinsi ya kutengeneza hand wash sanitizer na methylated spirit, kwa sababu vitu ambavyo vinaenda kwa pamoja sana sana. Wengine wanaweza kutumia spirit kutengeneza hand sanitizer, lakini ni kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu spirit ni product ambayo imeshatengenezwa, afu unatumia tena product kutengeneza product nyingine, au product yenyewe inatakiwa ije kuwa tiba katika jamii. Unaona eh? Kama mtu ambaye anatengeneza sabuni za tiba, alafu baadaye sabuni hiyo ya tiba akaigeuza ikawa tiba tena ya sabuni nyingine. Sasa inakuwa ni shida shida kidogo. Nadhani ni mafunzo tu ya walimu mbalimbali, lakini hivyo sasa kitabu ni shilingi 6,000, mwanzo kilikuwa kinauzwa shilingi 7,000, nimekupunguzia bei. Kwa hiyo ambao unahitaji nipigie, namba zangu zimeonekana hapo, kuna za Airtel mara nyingi sana zinapatikana.